Hello my fellow jamani.
Toba.
Haki ya Mungu Brai bwana. Hello.
Ata.
Hello.
Hai.
Haya nini, achana na mimi wewe.
Unajua ya comedy.
Basi tuachane na yote haya. Nisikilizeni vizuri. Hapa mimi nataka niwapeni deal ujue wanafunzi wenzangu. Afu unaona toka mje sasa hivi hapa tuna mwezi wa pili hatujaenda kurefresh ujue. Nisikilizeni sasa vizuri. Leo bwana kuna kao imefunguliwa. Kwa hiyo tufanyeni juu chini tukarefresh kidogo. Alafu nyambi wasanii mbalimbali wamekuja. Kwa hiyo tunavyozidi ukachua hapa sawa tunasoma ila vitu vinakaa sana kichwani bila kwenda kurefresh, kwenda kidogo kwenda kuenjoy jamani. Au sio bwana? Kuna bidii tufanye juu chini. Tuondokeni tukarefresh. Mimi wale pale walinzi mimi nawaweza kwanza saa 4 tu by saa 5 walinzi washalala. Chini vizuri kwa hapa sisi tukiondoka night yetu. Siku moja yani kidole kimoja kivunji chawa jamani, tuondokeni, acheni mambo yenu hayo wanachuo.
Brai.
Amuya.
Unataka tuende club?
Of course.
Umeandaa barua?
Barua ya nini wewe Love? Hebu acha mambo yako bwana Love. Sikiza vizuri. Hapa tunaondoka wote.
Na nani?
Hebu jaribu kwanza kwenda.
Mimi peke yangu haiwezekani hata siku moja kwenda. We, peke yangu mimi peke yangu nifukuze. Nisikizeni vizuri. Tukiondoka hatuwezi kufukuzwa. Sisi hapa ndio vinara wa shule, wa chuo hichi, hatuwezi kufukuzwa.
Nyie, hivi hamumjui Brai alivyo muongo? Anatudanganya, hamna cha klabu mpya wala nini? Hamumjui huyo?
Mimi sio muongo bali mimi ni msema kweli, sema sijaambiwa niseme ukweli.
Hivi nyewe Brai.
Hamna mtu kwenda hapa.
Afu mimi sio wewe, achana na mimi bwana wewe vipi bwana?
Nenda wewe mwenyewe.
Kwanza una hasira kichwa jichungaji ndio maana unauwalaza una kutoka. Hebu mwangalie mwenzako je hii bwana. Wewe vipi?
Sawa, wewe nenda mwenyewe.
Achana sisi bwana. Asikizeni kwa hapa katena hakuna mtu wa kunini, wa kunisupport, si ndio hivyo?
Hamna.
Nipo, I'm here.
Tena. Support mimi ninazo. Achana na mimi wewe mwenye walaza. Kwanza
leo mimi sitoki jamani.
Comedy huyu jamaa.
Wewe ni mrembo.
Sasa mimi bora nende zangu kule kwa sababu huku hakuna support hata moja. Nishaziona kabisa.
Kosh, leo unaniacha peke yangu na mtu leo jamani. Nimekuambia leo sina muda wa kutoka.
Wewe ni mrembo. Lazima watu wakuone, okay? Let's go. Let's go. Simama.
Okay.
Oh, no.
Hey. Tena simu. Tukajiachie.
Wewe yako wako.
Yako.
Wewe mwenyewe una.
Bwana Jay.
Kwenda. Kitakapo alamba ndo mtajuta.
Ani hawa. Anamfuata yule Brai.
Nyie mwazoei tu wale.
Ovyo. Changanya ubongo.
Cute mdogo wangu. Unajua tujamaliza ile assignment yetu.
Ni kweli.
Hebu tuondoke. Jamani, tutakutana class eh?
Okay.
Oh, okay, bye. Okay, bye.
Okay. Tuendelee. Okay. Sasa hii inatoa jasho kweli. Tokea juzi.
Jay, what time is it?
naona
Saa 2.
Tuingie class jamani.
Okay.
Oh.
Wow.
Muda umefika?
Yes. Hivi jamani, hivi mnawafikiria wale walioondoka? Mimi hata siwazi. Kitaalamba lakini au unaonaje Jay? Mbona upo kimya?
Unajua nini my friend? Kila mtu ana maisha yake na kila mtu anatafuta ugali wake. Yale ndio maisha yao waliochagua. Kwa hiyo of course inaweza kawa yanawapa mafanikio kwao.
Unasikia? Ona mwonaje yule jamaa? Nguo zake anazovaa. Sijawahi kumuelewa vipi.
Hey, jamani mwache kumdiscuss rafiki yangu. Ananileteaga mali za umbea, alafu ni zenyewe. Kwa hiyo simdiscuss sana nitaumia.
Of course, na umeona ameondoka pale, ameondoka na pisi kali hizo.
Hapo utopolo tule.
Nyie vipi? Yule mwanamke mwenzio, nendeni mkamwangalie.
Sio mwenzio, mwanamke mwenzetu.
Ndio hivyo, kamwangalie, mnashangaa nini?
Well, cute, cute. Cute. Nini shida?
Wewe.
Amna, kawaida.
Kawaida cute toka lini?
Kawaida, najisikia vibaya. Sielewi.
Kweli? Unaona tukaenda hospitali.
Amna, ila niko sawa.
Hapo sawa. Yaani mpaka umfikie stage ya kutapika ujue uko sawa. Twende hospitali.
Sawa.
Let's go.
Habari za asubuhi.
Salama sana brother.
Unaendeleaje?
Freshi sana.
Vipi?
Shwari sana.
Unajua bwana, tumekuja hapa shuleni, chuoni. Tumepata kazi ujue. Si unaelewa?
Naelewa brother sana.
Sema hii kazi naona sio ngumu sana hapa eti.
We. Kamanda, hii kazi usichukulie kawaida. Hii kazi ni ngumu. Maana ikichuo kina wadada wengi. Sawa. Hasa mimi nachojifikiria, dada akileta shobo kwetu tunampa kazi.
Je, kipenzi? Acha basi kuchezea simu mimi, kuna jambo la serious nataka kuongea.
Niambie Mike.
Mimi nataka tu discuss kuhusu mahusiano yetu. Unajua hapa chuo kuna wanawake wengi tena ni wazuri sana. Huwaga sometimes naumia sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba yani ufocus hasa kwenye mahusiano yetu.
Hakuna mwanamke mwingine zaidi yako. Mimi nakupenda wewe tu. Ndio maana umekuwa chaguo kwangu. Sema tu umenikera tabia yako.
Mimi
Sijafurahi kitendo ulichokifanya. Na ule shoga yako ule sijui nani ule ana mdomo mdomo mwingi, yani utahisi Mzalamu sijui. Mmetoka mmeondoka disco.
kweli nilienda disco, lakini sikufanya chochote, yani sikufanya chochote kile. Zaidi nilikuwa naangalia tu watu wanavyodansi, wanacheza basi.
Hi.
Hi.
Mambo.
Poa, vipi?
Leo kuna baridi.
Oh, of course, hata mimi naiona.
Lakini sijui kwa nini nimevaa neti.
Ni uamuzi wako labda.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Kendrick.
Oh, Kendrick.
Yes.
Jina zuri. Kendrick.
Yeah.
Una mpenzi?
Yeah, naye.
Okay. Unafanya nini hapa?
Nipo na sovu. Kuna assignment hapa. Toka juzi tumeachiwa, kwa hiyo ndo nipo na sovu hapa.
Eti nikusaidie. Kendrick.
Yes.
Una mpenzi?
Yeah, naye.
Tuachane na wewe mpenzi wako.
Yeah.
Kendrick.
Yes.
Nakupenda.
Unanipenda? Si nishakwambia kwamba mimi na mpenzi. Sasa unanipenda tena vipi? Unataka tuwe kama nani? Ha? Mimi tayari na mpenzi.
Hebu acha woga basi.
Sikiliza mama, subiri. Slow down. Nimekuambia tayari mimi nina mtu. Kwa hiyo haiwezekani kuwa wapenzi tena. Mimi mmoja ananitosha.
Ila sijafanya chochote. Alafu ni Ashley ndo alilazimisha, aliniambia twende ili nimpe kampani, ndio maana nikaenda.
In short, naomba isijirudie tena. Jua shule tumekuja kufocus na kusoma, sio
Najua
hayo mambo mengine, achana nayo sasa.
basi nilienda mara moja.
Ukienda utabidi uende na mimi tu. Mimi ndo mtu wako, inabidi nikuambie leo tunatoka, leo tunatoka out. Au rafiki ndo muhimu sana kwako.
Amna, sio hivyo kipenzi. Mimi nilikuona kwamba upo busy, ndio maana nikaamua niende peke yangu.
Usijali kuhusu hilo.
Basi nisamehe.
Nikusamehe mpenzi.
Unisamehe? Asante.
Sema nini? Hapa tumepata kazi. Hatujapata mapenzi. Atakayejichanganya tupo naye. Tupate kazi.
Ila kama Radio Kwizera ikamati, nahisi huwezi kufanya hicho kitu. Ila mimi Radio Kwizera iko fresh.
Hata kama inakamata, umepata kazi.
Mimi ya kwangu ina nasa brother. Sema ndo
Na maisha magumu huko nyumbani. Siwezi kuacha kazi kwa mambo ya uzembe.
Nasema nini? Mwalimu kanipa kazi pale kwenda kung'ang'ua majani kwenye ukoo, kangoja niende.
Umenikumbusha. Inabidi niende kule nyuma nikamwagilie maua.
Sio kama umenielewa. Ni vyema kama ungeenda kutafuta wanaume wengine. Hapa chuoni kuna wanaume wengi sana. Sawa dada? Kwa mimi mmoja ananitosha. Usiniguse sasa.
Unahisi ni rahisi kuniacha mimi?
Yeah, mimi nina mpenzi tayari. Kwa hiyo mimi sina nafasi tena ya kuongeza mwingine. Kwa hiyo wewe nenda katafute wengine.
Unaenda wapi?
Mimi naondoka zangu. Nafikiri muda wangu umefika hapa. Mimi naondoka zangu.
Umesahau daftari.
Okay. Vipi? Nipe daftari langu.
Chukue. Ile.
Okay, nipe daftari langu.
Tuchukue.
Nipe daftari. No, don't touch.
Tuchukue.
Why? Wewe lete daftari langu. Vipi? Mbona unanichelewesha? Nipe. Wewe acha ujinga wako bana. Wewe vipi? Wewe umekuta umekaa. Alafu wewe take care.
Unaogopa?
Take care. Kwambia take care. Mtu na mpenzi wake.
Mimi ndo Asha, mtu wa kitajiri. Nitakupata tu.